Kuelekea dabi ya Tanga, African Sports dhidi ya Coastal Union Februari 4 mwaka huu 2024, tunaufungua mwaka vizuri kabisa. Sisi tunazungumza ABC kuhusiana na dabi hii ya Tanga ambayo ni dabi ya kihistoria kwenye soka la Tanzania. Lakini wenyewe wa Tanga wanaita ni dabi ya kiuchumi kwa sababu uchumi pia wa Tanga unakuwa zinapokutana timu hizi mbili. Mamlaka zimetupa nafasi ya miamba hii miwili ya soka mkoani Tanga kuumana. Tuko naye mwalimu msaidizi wa timu ya African Sports, Mwalimu Pera Mavuo. Karibu sana mwalimu. Na maandalizi kama timu, kama mwalimu msaidizi yanakwendaje?
Maandalizi yanakwenda vizuri, tumeshajiandaa vizuri na bado tunajiandaa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.
Mara baada ya kusikia kwamba kuna dabi ya Coastal Union na African Sports, nini ambacho kilikliki kwenye kichwa chako?
Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumwombea dua mwenyekiti wa CCM, manake baada ya kusikia hii nimehisi baadhi ya vitu ambavyo kidogo mimi vimenipitia hapo nyuma. Kwa sababu nishawahi kucheza hii dabi, nafikiri nimecheza kama 3 ama 4. Nimecheza nikiwa ni Coast na nimecheza nikiwa niko Sports. Kuja kwa tafasiri, manake hizi mechi ni mechi za historia. Lazima tufanye kitu ambacho kitawafurahisha Wanatanga. Mmoja wa kitu ambacho nimehisi mimi ni kwamba kuna hamasa fulani ambayo ilipotea katika jiji letu, na hisi inaweza kurudi kupitia huu mchezo. Na ikizidi kutokea hii michezo, maana kuna hamasa fulani itakuja, hususan huu uchumi unaozungumza. Tunajua Coast ni timu nzuri, ni timu bora, iko na walimu bora sana. Sisi hapa ni walimu ambao kidogo ni wachanga, tunakuja pamoja na wachezaji wetu, tupo kwenye kujifunza, lakini tunatarajia tuonyeshe upinzani mkubwa kwa hao wakubwa zetu.
Asilimia 90 ya kikosi cha African Sports ni vijana kutoka Tanga. Inaweza ikakupa matumaini kwa kiasi fulani kwamba uwepo wa watu wa Tanga kwenye timu yangu naweza kukupa matokeo?
Of course ni kweli uwepo wa wachezaji wengi wa Kitanga tunanipa advantage fulani tunaweza kushinda, lakini sio lazima kuwa na wachezaji wa Kitanga kama unaweza kupata matokeo. Isipokuwa kuna advantage kubwa kupata matokeo, maana yake asilimia watu wengi ambao wanatoka katika mitaa ya hapa hapa mjini. Sasa tuna advantage kubwa tunaweza kupata matokeo kupitia hiyo changamoto tunazozungumza. Matarajio, naambia washabiki wa African Sports waje kwa wingi, waje kwa wingi. Matarajio yetu sisi ni kupata ushindi katika mchezo huu. Tumejiandaa na bado tunajiandaa kupata ushindi. Moja matokeo ni ushindi, yani tunataka tushinde katika mchezo huu. Japokuwa mchezo wa mpira una matokeo matatu, lakini tunajiandaa kwenye kushinda.
Sawa. Nini ambacho sasa unaweza kukisema kwa wadau? Tunafahamu African Sports inakwenda, lakini inahitaji uwezeshaji wa wadau.
Of course ni kweli wadau wametutupa kidogo, wametutupa, lakini nirudie tena nimshukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ametusupport katika asilimia kubwa sana, na wadau kuna baadhi wengine siwajui, lakini pia wapo walitusupport kwa kiasi kikubwa. Tunaomba wajitokeze wadau kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, maana yake amejitolea 100%. Maana yake mpaka kuandaa mechi hii anahitaji mpira wa Tanga ufanye nini? Uinuke. Na nina imani inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utainuka. Mwenyezi Mungu ampe umri na ampe moyo huu huu, na imani tutafanikiwa.
Hamasa ya mashabiki unaionaje kwa sasa?
Hamasa bado iko chini, ipo chini sana. Ipo chini ukifananisha na miaka hiyo ambayo mimi sijakuwepo nilivyosikia, ipo chini. Sasa nina imani kwa hili linalotokea kucheza mara kwa mara tutarudisha wapenzi wetu na mpira wa Tanga utainuka inshallah.
Mwalimu msaidizi wa timu ya African Sports Pera Mavuo akizungumza nasi hapa juu ya kile ambacho wamekifanyia kazi kwa maana ya dozi walioiandaa kwenda kumpatia African Sports. Ni kile ambacho wamekiandaa. Maandalizi yao umemsikia hapa akieleza, lakini utofauti wa dabi ya Tanga lakini pia na dabi nyingine, lakini dabi ya mwaka huu na dabi nyingine ambazo zimepita yeye akiwa kama mwalimu. Mimi nikusihi endelea kusalia nasi. Hii ni African Sports, tunaelekea dabi ya Tanga.